Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena. Hivi leo namleta kwako mwanandinga msakata kabumbu, mchezaji wa zamani wa soka wa Tanzania wa vilabu mbalimbali hapa nchini kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu na hatimaye timu ya taifa akicheza kwa mafanikio kabisa. Huyu ni mchezaji alitoka kwenye familia ya mpira wa miguu, familia ya wanasoka hapa nchini, familia maarufu sana. Yeye ni Mwanamtwa Kihwelo, mdogo wa mchezaji mashuhuri pia, lakini maarufu sana pia, kocha wa mpira sasa hivi, naye ni maarufu pia, Jamhuri Kihwelo. Huyu ni Mwanamtwa, karibu sana.
Asante, nashukuru Baruani, nashukuru.
Wakati nikikutambulisha na najaribu kuwakumbusha watazamaji wangu kwamba pengine wale wakongwe zaidi nikisema mdogo wa mcheza soka wa zamani, kabla sijasema jina la Jamhuri, wa kizazi cha miaka ya karibuni watajua Jamhuri, lakini wa nyuma zaidi watajua kwamba namzungumza nani.
Nimeshakaribia.
Super Kihwelo, Musa Kihwelo, ambaye alikuwa mchezaji maarufu sana kwa nyakati hizo miaka ya 80 na kurudi nyuma. Lakini nyinyi mlibarikiwa sana. Baba yenu mwenyewe alicheza mpira.
Baba yetu alicheza mpira.
Timu zipi?
Timu za zamani za wazee wazee huko mikoani, Iringa, hata hapa alipokuja alicheza, lakini yeye hakufika ile kama tulivyofika sisi.
Hazikuwa zile level za juu za viwango vyenu.
Zilikuwa level za juu.
Mungu alimpa uhai wa kutosha kushuhudia mafanikio yenu
Alimpa uhai. Alishuhudia wakati tunacheza, mimi nimeshuhudia kipindi niko Reli Morogoro, amemshuhudia marehemu Supa wakati yuko Simba, amemshuhudia Julio wakati yuko Simba, amemshuhudia Mwesa wakati yuko Yanga. Ameshuhudia. Sababu nakumbuka mara ya mwisho mimi namalizia ndo mzee alikuwa anaumwa siku na finali Uganda na Tanzania Challenge Cup ile Kenya. Ndo akushuhudia kwa sababu ndo siku hiyo anazikwa, mimi nacheza 94.
ile ya 94.
Mimi nacheza finali, mzee anazikwa.
Nimekumbuka hiyo pia. Taarifa zilienea hizo.
Lakini mimi nilifichwa.
Kuna watu kadhaa inawakuta scenario za namna hii kwamba anafichwa halafu baadaye anaambiwa pole sana, lakini pia wakati unacheza tulishindwa kukwambia ulikuwa umefiwa na mtoto, baba, mama au vinginevyo.
Mimi baruani imeshanitokea vitu kama mara tatu.
Matukio hayo na huambiwi.
Na unajua familia yangu, naweza kusema mzee wangu marehemu na kaka yangu Musa. Kwa sababu nilifiwa na mwanangu, tunacheza Simba na Yanga. Mimi kambi tulikuwa tumetoka Morogoro, tukaeka Njueni, baadaye tukaenda Zanzibar.
Wakati huo uko timu gani? Maana umecheza kote huko.
Niko Yanga. Sasa tuko Zanzibar, kumbe wenzangu wote wanajua. Kwa hiyo nikafichwa. Kwa hiyo mtoto wangu mimi alifariki siku ya Ijumaa na umezika Ijumaa hiyo, Jumamosi tunacheza mechi. Lakini viongozi walikuwa wanajua na wachezaji, lakini mimi nilifichwa. Walisema hata akija haisaidii lolote, sababu walikuwa
Baada ya kuambiwa ukajisikia namna gani? Kwamba umeona wamekufanyia makosa ama uliona ni sawasawa tu ama ni vipi ulipokea?
kiubinadamu ni kosa, kwa sababu unajua mtoto wako alafu kosa kwenda kuzika na kwa kidogo ni kosa.
Kwa sababu ya mpira.
Kwa sababu ya mpira. Sasa baada ya kunificha vile, tumeshamaliza mechi sasa. Tumewafunga Simba, nakumbuka goli 2. Alifunga zote Saidi Mwamba. Ndio nakuja kwamba da bwana pole mtoto wako kafariki. Ila nilikuwa naimba wakati nashuka kwenye gari, sababu tulitangulia, unajua mambo ya mipira ile.
Wakati ndio mnafika uwanjani
Uwanjani tukaambiwa masharti, mimi na marehemu Saidi Mwamba ndio tuingie tuanze kutangulia. Alafu wenzetu watafuata. Kwa hiyo tunakatisha katikati ya mstari. Kwa hiyo watu wa Simba si unajua kama mimi nimefiwa na mwanangu na walienda kuzika. Si unajua utani upo katika mambo ya nani tu, lakini sio binadamu. Yaani utani upo katika mnapokutana katika soka, lakini vitu vingine vyote.
katika soka.
Kwa hiyo walienda kuzika watu wote sababu si unajua. Sasa wakati tunapita watu wanaambia mtu Kihwelo amefiwa. Sasa nimefiwa na nani? Najua wao wanataka kunitoa tu katika mchezo. Kumbe kweli wao wanajua.
Oh.
Kwa hiyo Gulamali ambao wanakutania tuachana nao. Kumbe ni kweli mtoto wangu mimi kazikwa jana. Kwa hiyo sijajua mpaka tunacheza mpira tunamaliza ndio nakuja kuambiwa.
Na hukuwa na hisia zozote zilizokushikashika wakati
Hisia zilitokea sana, nilikuwa stoki ndani, nilikuwa time zote mimi mtu kulala, kula sijisikii.
wakati mpira kabla ya wakati mnacheza mechi hujaambiwa, hukuwa na hisia angalau?
Hisia ilinijia kwa sababu nilikuwa nianze. Baadaye ghafla nikabadilishwa. Alafu nikaja kuingia baadaye. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa navihisi kwa sababu nilimwacha mtoto anaumwa.
Sawa, hebu tuambie Mtwa, wewe ni mwanasoka hodari sana. Navyofahamu mimi nimekushuhudia ukicheza namba zaidi ya moja. Sijawahi kuona ukidaka goalkeeper, lakini nimekushuhudia ukicheza center half, half back six, ukicheza utaimudu.
Sijapewa hiyo nafasi. Naimudu.
Ugolkipa inahitaji kufundishwa, wewe hujafundishwa hiyo.
Mimi nacheza tu, Mungu tukanipa kipaji. Sababu nakumbuka namaliza mpira nicheza vijana Ilala, mechi ya mwisho na Sifa Politani. Nilikaa goalkeeper.
Ulipangwa hivyo au kuna mtu alipata kadi nyekundu au kuna mtu aliumia na ikashindikana kuingia?
Yaani hiyo mechi wale Sifa walikuwa wanataka wapate nafasi waende. Sasa kuna wachezaji wangu nikaja kugundua kwamba kuna mipango nataka kuifanya. Nikapanga listi mwenyewe, nikajiweka kipa mimi. Nyota mchezo lakini nilifungwa goli 8.
Sasa unakuwaje nyota wa mchezo umefungwa goli 8? Si hayo ndio yale mambo ya chenga chenga tutawala, lakini kufungwa mmefungwa. Kwa hiyo huwa hazina faida hizo. Okay, Mwanamtwa, hebu tueleze safari yako ya kabumbu imeanza mbali, na kwa furaha ya wengi wangependa kufahamu kwanza angalau kwa ukoo wenu. Nimesema hapa kwamba nyinyi ni watu wa mpira, namkumbuka Muhesa, Muhehe, wengine marehemu wote hawa, marehemu Musa Kihwelo Mbindi mkubwa wenu, wewe Julio Mavanga, yes, wote hawa wamecheza mpira.
Marehemu Musa Kihwelo, kuna Julio Jamhuri, kuna Mwavanga.
Ni vipi, kuna wengine tena? Nyinyi si mna dada zenu au mko nyinyi wanaume watupu?
Yupo dada yetu Tausi Kihwelo alicheza mpira marehemu na sasa.
Alicheza mpira,
Nikitoka mimi ndio alicheza na mpira wa miguu. Netball mpaka mpira wa miguu alicheza.
kipaji kilikuwa cha namna yake.
Sisi familia nzima wote. Sababu sisi kwa marehemu mzee wetu tulikuwa 9. Wa kwanza ndo Musa, wa pili Jamhuri, wa tatu marehemu Mwesa, wa nne marehemu Mwewa, wa tano mimi, wa sita kaniacha mbali yule mkubwa.
Kumbe Jamhuri kakuacha mbali kidogo.
Wa sita kuna huyo sister wangu, alafu anafuata Vangi, alafu kuna Mwavanga, alafu kuna Chako ambaye alikuwa alikufaga South Africa, ambaye alichezea Malindi naye. Kwa hiyo sisi familia yetu wote tumecheza mpira.
Hakuna ambaye hakucheza mpira tena kwa mafanikio.
Hakuna wote kwa mafanikio. Ila watano ndio tulicheza national team na wengine tulicheza nje ya nchi.
Sasa ikitokea mtu anataka kujua siri ya yote haya ni nini, utamjibu kitu gani?
Naweza nikasema kila kitu kinapangwa na Mungu. Sababu sisi kuna mpira, kuna kina Niko Njole, kina Sande, lakini sisi sababu tulikuwa so wengi.
Kina Sande sio wengi.
Sisi tulizidi, naweza kusema sisi tulizidi. Sababu sisi tulikuwa kama
Nyinyi navyoelewa mimi kwa familia za mpira hapa Tanzania, nikichekecha akili kwa haraka haraka, hata nikitafakari kwa kina muda mrefu, nyinyi ni wengi.
sisi tulikuwa 7. Sisi 7. Sasa hivi tunaongoza, tulikuwa 7. Na katika 7 watano wote tumecheza national team. Ukiacha hao wawili wengine.
Hiyo ni hatua kubwa sana.
Hatua kubwa, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo naweza kusema kila kitu kinapangwa na Mungu. Sababu ukiangalia kina Matumla mpaka dada zao wanapigana ngumi.
Huko kwenye ngumi huko kuna shughuli nyingine.
Kwa hiyo ndo nasema kila kitu kinapangwa na Mungu. Kwa hiyo sisi alitujalia wote katika fani hiyo ya kucheza mpira.
Mlianzia wapi maisha? Ni huko Iringa huko ama hapa hapa Dar es Salaam?
Hapana, sisi mzee wetu alikuja Dar es Salaam mdogo sana katika kutafuta maisha. Kwa hiyo alipokuja alimpata mama yetu ambaye ni mwenyeji wa Dar es Salaam, wa Zalamu kama tunavyosema. Basi makazi yalikuwepo Ilala, mtaa wa Songea. Kwa hiyo pale wote sisi tumezaliwa pale, sababu mimi ndo mtoto wa mwisho ambaye anazaliwa na ndo tunahama tunakuja kuhamia Kigogo.
Ambako ndio maarufu zaidi huko Kigogo kwa kina Kihwelo. Sawa sawa. Na ulicheza Dasta nakumbuka hiyo timu zingine za Ilala zote hizo,
Nilicheza Dar es Salaam kwanza kabisa kama unavyojua tulianza mpira makaratasi Kigogo, baadaye nikaenda Ilala nikachezea timu ya Dar es Salaam, kutana kina Shabala Ramadhani, kina Dua kule, kina Asmani Msumali, cheza pale. Maana sasa ilikuwa Dar es Salaam pale na African Star ndio ilikuwa zina upinzani na vijana ya Ilala Kabakaeka.
Kabakaeka
Alafu naweza kusema sintosahau timu nyingine ilikuwa inaitwa Green Ranger ya Tandika, ambayo kipindi kile kulikuwa na mashindano ya Yoso yale. Nilikuwa tuna jezi inaitwa Jagi, mipira Jagi kama Dar es Salaam nzima.
inachezwa Dar es Salaam nzima hii.
Kipindi kile kuna wale wazungu walikujaga kutoka Norway. Maana kipindi kile ina maana kwamba kama unavyoenda shule unagusisha mkono unasikia.
Mkono lazima uguse kwenye sikio
Kwa hiyo Mustafa Oza yeye alifanya vile akapitiliza kwamba huyu mkubwa hai akucheza.
kwa urefu wake ule.
Unaona, kwa hiyo ndio nilipoanzia huko. Unaona? Basi baada ya pale kuna timu moja Kigogo Black People kachezea, kwa sababu nilikuwa mdogo lakini nacheza na wakubwa. Unaona? Kucheza nao pale wakawa nacheza nao timu nyingine, basi nikawa napata experience hivyo hivyo. Baadaye nikaenda timu moja Express ya Kariakoo. Nikakutana na Chabala goalkeeper ambaye kama unakumbuka tulicheza Reli na Simba tukawafunga 4 baada ya ile mechi ya kutaka tena kukaa golini.
Chabala nakumbuka.
Tulikutana naye Express.
Baadaye mkaja kucheza na kina Bakari Idi.
Bakari Idi Benki Tabora.
Bakalidi nikakutana na Benki Tabora.
Ulikwenda kundaje kwenye timu hizi kubwa? Nilikuwa natamani kujua hapo sasa. Acha hizi timu zote za chini chini.
Huko nilikwenda, nilianza na Yanga.
Ulianza na Simba na Yanga, ulianza na Yanga afu kaenda Simba. Uliingia ingiaje? Kwanza kabla ya hili, ningetamani kujua kwenu nyinyi ni ukoo wa Simba wa Yanga. Maana yake mmecheza cheza, mmevuruga vuruga tu hizi timu hapa.
Sisi bwana kwa kweli kwa sasa hivi itabidi nikwambie mwanzo, unajua unapokuwa kazini hutakiwi ujulikane upande gani, kwa sababu mpira ni kazi.
Kwa hiyo leo utasema ukweli.
Kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa chekiti siwezi kuwa mkweli. Kwa sababu nipo kazini na mpira ndio maisha yangu. Unajua unaposema mimi Yanga ndio kazi, alafu uwezo leo Yanga amekuja amekuacha, usitegemee Simba watakuchukua timu nyingine.
Ndio kazi hiyo.
Unajua wakija watafanya matatizo.
Haya, tuambie wewe ni
Kwa hiyo mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga. Ila ni timu zote nilifanya kazi. Nilipokuwa miaka
haya ya kazi tunajua. Nataka kujua mapenzi yako kwamba wewe ni Yanga.
mimi timu yangu Yanga.
Na kwenye ukoo wenu Julio ni Simba kweli kweli.
Julio Simba wa kulia kutupwa, marehemu Musa Simba, mama yetu mzazi Simba, huyo Mavanga Simba, Vangi Simba, marehemu Mwe Simba, Musa Kiwelu Simba. Kwa Yanga pale ni mimi, marehemu Mwesa na mama yetu na marehemu dada yangu Tausi.
Japokuwa wengine walicheza Simba pia kote huko.
Walicheza Sababu Simba marehemu Mwesa alicheza Simba kina Yanga cheza kama mimi nilivyofahamu, lakini Julio yeye hajakwenda tena zidi, hajaenda upande mwingine. Ila marehemu Musa alianza Yanga B. Sababu mzee wetu sisi alikuwa hana itikadi ya kumpangia mtu kitu chochote.
Yeye alikuwa timu gani?
Mzee wetu sisi ni Simba. Lakini alikuwa kipindi kile cha ndoa Tambwe anaanza kupeleka wachezaji kipindi kile.
Wachezaji wadogo wadogo
Kwa hiyo alimpeleka pale marehemu Musa Yanga.
kwa nini alimpeleka kule?
Yeye ndio maana amesema alikuwa hana itikadi ya kwamba huyo kumpangia.
Lakini katika hali ya kawaida mtu wa mimi niwe Yanga kabisa kabisa, na mtoto wangu namchukua nampeleka Simba eti kwa mpira wa kufundishwa wa utoto, si maana yake namuuza huyu kwa watani.
Sawa, lakini unajua naweza kusema alifuata sera.
Au alifuata sera ya sababu Yanga alikuwa na sera ya maana sana wakati huo.
Walikuwa na sera ya maana kipindi kile. Na yeye ndo alifuata hicho.
Kulikuwa na Tarzan Kesi kabla ya Tarzan kulikuwa na Tambo mwenyewe, Tambo Lea.
Na tangu
Okay, kwa hivyo ulikwenda Yanga kwa sababu tu wewe ni Yanga pia,
Mimi yani nimekwenda Yanga kwa sababu nilikuwa Tabora, benki Tabora na kina Bakalili. Sasa kipindi kile timu zote zikitoka kucheza Mwanza lazima zishuke Tabora. Kwa hiyo tukacheza Reli Morogoro na timu yangu benki. Kwa hiyo zamani unajua ukifanya vizuri bana Baruani tumchukue. Nyinyi wachezaji wenyewe mna point Baruani. Kwa hiyo wale kina Duncan Butinini marehemu, kina Osman Msumali, bana huyu mchezaji mzuri atatusaidia. Kwa hiyo wote wakanipointi, wakaambia viongozi wao, Reli wakanichukua.
na jina lilikuwa linakubeba pia.
Jina na uwezo vile vile. Unaweza kuwa na jina kama mvunja kuni.
Inawezekana wengine unasafiria nyota.
Kama mvunja kuni huwezi kuchukuliwa. Umeona? Basi ikabidi wale wakati wa point wakaondoka zao. Ndio tunakwenda kucheza nani Tanga Taifa Cup. Niko na Mashujaa.
Sawa sawa. Kwa hiyo Yanga ulikwenda kwendaje? Natamani kujua hii
Ndio Yanga sasa baada ya kwenda Reli Morogoro. Nikacheza ile msimu wa kwanza, Reli msimu wa kwanza, wa pili kiboko vigogo, msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu.
baada ya kucheza Reli kwanza. Kiboko ya vigogo hiyo.
Yanga amenichukua mimi mwaka 93. Baada ya kuwasumbua sumbua sana na kuwafunga Taifa.
Umenikumbusha hii 93, si ndio mkaenda nini tena Uganda kwa treni ya kuungaunga, mkapanda meli ya mizigo,
Uganda tukachukua ubingwa kwa treni ya kuungaunga, tumwambia basi hilo hapo 5,000 hii.
ulipewa 5,000
Sio mimi, timu nzima, kila mtu 5,000 hii akaacha nyumbani. Basi hilo hapo, unaweza chukua begi lako ingia hapo, uwezi ondoka, hatushuki daraja wala ni mashindano ya klabu bingwa hatusaidii kitu. Sasa sisi wadogo tunaangalia wakubwa zetu watafanyaje. Basi wakubwa walipopanda, sisi tukapanda, tukaenda. Ondoka na treni ya mizigo mpaka zetu Mwanza. Mwanza pale tukaenda kucheza mechi kijiji gani si huko. Tumerudi huko na nini kivuko kimetuacha, kuna mbu hatari. Kabidi tulale hivyo hivyo. Tunakula mama ntilie. Maana unajua vitu hivi nataka niwaambie watu si havijaanza leo. Haya matatizo leo mnapata raha, kesho vikubwa.
kwenye hivi vilabu vikubwa viwili.
Lazima hicho kitu watu wakielewe. Haya matatizo hayajaanza leo.
Ni misimu ya kawaida hiyo.
Kuna kipindi kaburi la mzungu, kuna kipindi kingine tena kaburi la Mswahili. Kwa hiyo lazima vitu vikubalike. Kwa hiyo tukalala pale, tumekuja asubuhi ndio tunakuja kuingia kwenye nani, tunarudi zetu Mwanza. Nakumbuka tukacheza timu moja kutoka nje, tukapata senti kidogo, ndio tukaenda zetu Uganda.
Uganda mlikwenda kwa meli pia ya mizigo.
Tumekwenda kwa meli ndio. Wenzetu wameruka, Simba na kombe lao wameruka.
Sasa ngoja, wakati ule mnacheza pale Kampala kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki wakati huo kabla haijabadilika baadaye sana kuitwa Kagame ambayo tunaizungumza leo.
Kulikuwa na timu ambayo Yanga haikuwa katika hali nzuri kabisa, ndo kama hivyo, uwezo wa fedha hakuna, mkasafiri kwa kuungaunga. Ni nyinyi mlichukua ubingwa ule pale Kampala. Nini kilikuwa kinawa motivate, kina wasukuma na nini, na mkatoka pale na mafanikio makubwa sana
Sawa sawa. Unajua kipindi kile watu walikuwa mna umoja na kusikilizana. Sisi tulicheza mechi ya kwanza na Villa, tulifungwa goli 3. Kwa hiyo tuliitana kama wachezaji.
Vila ya Majidu Musisi.
Tulifungwa goli 3 tukaitana kama wachezaji. Nini tatizo lilifanya mpaka tufungwe? Jamani, vitu vingine vipo, tuna shida, lakini hebu tupambane. Tukifanya vizuri mambo mengine yote mazuri yatakuja.
Nani alikuwa anawaambia wenzie haya maneno?
Walikuwa mtu kama Zamoyoni Mogela,
Mogera ndo kaenda Yanga kama DHL hiyo.
kina Mkeni Mkapa, DHL kina Keni Mkapa. Kwa hiyo kulikuwa na watu wenye busara. Kwa hiyo tulikaa, kwa hiyo tufanyeje? Tuzidishe mazoezi au tupunguze mazoezi? Kwa hiyo ilifika wakati sisi tunafanya mazoezi ya siku tatu, yani mara tatu kwa siku.
Ndo wakati mlikuwa na Tauzani.
Thousand Cyber na Charles Boniface. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi mara tatu kwa siku. Tunafanya asubuhi, tunafanya na mchana. Alafu baada ya mchana tukimaliza saa 9 tunakwenda tena ili tukaangalie mechi.
Nyinyi mlikuwa vijana wadogo. Kilichowasukuma ni nini kujitolea na mle? Manake mlicheza mpira mzuri
Kilichokuwa kwa sababu mimi nimetoka Reli na maana natafuta jina. Niliongeza nimetoka Reli, nimefika timu kama Yanga. Niongeze jina langu na nichaguliwe timu ya taifa, kwa sababu zamani usipochaguliwa timu ya taifa huna raha. Kitu gani kimefanya chaguliwa timu ya taifa? Kwa hiyo tunajitolea ili tutengeneze majina yetu.
kwenye ile timu. Kitukumbusha, kulikuwa na wewe, kulikuwa na Edibili.
Lunyamila, kwa sababu mimi Lunyamila na Mohamed Hussein Machinga tumeingia msimu mmoja. Mimi natokea Reli, Mohamed Hussein anatokea Bandari, Lunyamila anatokea Shinyanga. Na ndio rafiki tulikuwa vijana wadogo. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli tulipambana wote hao kwa kweli. Mohamed alikuwa anacheza namba 7, Lunyamila anacheza 11. Mimi nilianza kucheza namba 8, baadaye ndo nikapa fullback 2.
Inaelezwa kwamba mlikuwa mlirudikwa kwenye chumba chenu kimoja, mkasema hawa watoto walale peke yao huku.
Na sisi ndo tukapata uchungu, kwa nini tufanye vitu kama hivi?
Iliwakera kwani? Si ilikuwa jambo la sawa sawa, ulitaka kupangwa na libaba baba chumbani iweje?
Ni jambo la sawa sawa, ni bora ukawa na mtu kidogo ambaye anaweza akakupa usia. Fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo tumefanya hivi tukaona bana hawa washezi washakuwa mastaa jamani, mmeona tunavyofanywa.
Kwa
Kwa hiyo tupambane na sisi tutakuja kuwa kama hao siku moja.
hiyo mlihisi kutengwa, japokuwa mlikuwa mnapewa namba
Hatulisi kutengwa. Unajua lazima watu muwe kitu kimoja. Naweza nikasema sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho mimi binafsi sikipendelei. Hawa wachezaji wetu mapro ambao sasa hivi wanacheza national team. Unakuta kuna kipindi wanapiga picha wamekaa pamoja wao kama wao tu wanaocheza professional. Sasa ile sio, wanatakiwa wajichanganye na wenzao nini. Unajua kwa mtu mwingine haya kuwatia moyo anaweza kaisi anajiona wao babu kubwa wanakaa peke yao.
kuwatia moyo kidogo.
Sasa vitu kama vile sio, unajua.
Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Mwanamtwa Kihwelo, mchezaji wa zamani wa Simba, Yanga na timu zingine kadha ikiwamo Mtibwa pia, lakini zaidi ya yote ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na kualika kwa mara nyingine tena sehemu ya pili ya kipindi chetu. Tumetoka kwenye mapumziko mafupi. Nipo na Mwanamtwa Kihwelo. Mwanamtwa, wakati nilikuwa na shauku kubwa ya kujua ulivyosajiliwa Yanga, na hizi timu kubwa Yanga na Simba zote natamani kujua maisha ya mpira yakoje ndani ya hizi timu. Ulivyokwenda Simba, mazingira yalikuwa ni haya haya?
Simba nilipokwenda Simba kipindi kile, kwa sababu mimi Baruani nimekwenda Simba, nilikuwa nimesafiri na timu ya taifa. Tumekwenda kwenye uhuru wa Kenya. Unaona? Sasa kipindi kile nimeenda nilikuwa tayari nishasajili Yanga. Kwa hiyo tulipofika kule tumecheza mashindano, tumecheza mwisho tumemaliza sasa. Napigiwa simu, bwana wewe Yanga wamekuacha. Nimeniacha Yanga? Tumeenda kuchukua ubingwa juzi, kazi yote nilifanya tena Yanga naacha vipi? Nyinyi mnanitania, haya wamekuacha. Wamesema kwamba uliwaambia wakuache unaenda Arabuni. Mimi sawa. Kweli tumecheza cheza tumerudi zetu hapa Tanzania. Kweli Mwanamtwa Kihwelo Yanga amemwacha simu.
Haumo. Hapa hapa ndo pazuri hapo. Kwani kulikuwa na mzengwe gani ulikuwa umeufanya mpaka wakaamua kuache?
Bwana, kuna kiongozi siwezi kumtaja ambaye ndo alosababisha Saidi Mwamba, Lunyamila, Mohamed Hussein wote kwenda Simba hao. Huyo kiongozi na mimi mwenyewe.
Na wewe ukiwemo.
Huyo kiongozi kuna siku mimi naumwa, tumefanya mazoezi najiandaa mechi na Islanders. Nimepakiwa kwenye gari napelekwa hospitali, kuja kanichungu nani naumwa, mtu akaniangalia hivi, huyo kaingia zake klabu Yanga. Umeona bwana? Huyo ndo alifanya mimi basi tu alitokea tu akikuchukia tu basi.
Kwa maana hiyo sasa, na hao wengine wote walikuwa wamechukiwa.
Ndio maana yake, kwa sababu wote waliondoka kwa sababu yeye.
Mastaa hao wakati huo.
Ndio nakwambia wote matatizo ni yeye huyo. Wote ukiwaita au Scott na imani utakavyowaita hichi kitu kiwagusia hivi watakwambia.
Mmoja ametangulia mbele ya haki, Said Mwamba.
Ulijuaje? Ma huyo mmoja yeye, lakini wengine wapo. Na imani ndio katika hao, maana katika hao wengine wapo. Lunyamila yupo.
Lakini mzengo uliokimbia Simba huko haukuwepo.
Sasa ndo namalizia hii sasa. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka kule kurudi nikaambiwa tumeachwa, umesema nasafiri naenda Labori. Mimi mbona sijaongea kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa watu walikasirika sababu nilikuwa nipo katika piki nzuri. Kaambia basi Simba baada ya kuona vile wamemwacha huyu mtu. Ndio kisa kikubwa cha mimi Simba kunifuata.
Simba walikufuata ama ulikwenda mwenyewe?
Walinifuata, sasa mimi na wasiwasi gani?
Na wakijua wewe ni Yanga.
Mimi si mfanyaji kazi. Mtu anataka afanyike.
Wakati huu ngoja mtu kidogo, nataka kujua pengine ni cross zilipigwa tu hapo, pasi za hapa na pale na nini, kwa sababu wewe walikujua ni Yanga kwa sababu kaka zako wamecheza pale na wanakujua vizuri.
Yaani
Julio wakati huo pia naye yuko Simba anashughulika nao kwa kiasi kikubwa. Ina maana walijua huyu ni Yanga. Lakini pia kwa sababu mlikwenda group, nataka kujua wakati huo wanajua Lunyamila yuko katoka Yanga, Mohamed Hussein ndio Yanga kabisa, kulialia na Kizota. Ilikuwa kuwaje? Tuseme kwa ujumla ilikuwa kuwaje wakaamua kuwachukueni muingie kule?
Sasa mimi kwanza nilianza kwenda mimi kabla ya wale. Kwa sababu mimi si nimeachwa, wale kina Mohamed wote walikuwa hapo Yanga.
Wao lengo la kukuchukua lilikuwa ni kitu gani?
Sasa sababu simuona mchezaji kaachwa. Mchezaji kaachwa. Ndio nilikwambia mimi leo ndo nakwambia wewe kwamba mimi ni Yanga. Lakini kipindi hicho mimi bado nimetoka Reli Morogoro.
Wewe wakati huo ni wewe unajua, lakini ndugu zako na watu wengine hawakuwa wanajua kama wewe ni Yanga.
Hakuna, sababu mimi ndo mdogo Baruani kipindi hicho, mdogo yani.
Julio hakujua wewe ni Yanga.
Huyo Julio ninachokwambia mpaka nitakuja kupa story utacheka. Yaani nitakuja kupa story moja ya Julio hapa ilitokea Mwadui na Yanga. Ndio nitakuja kukwambia.
Hivi wakati nyinyi mmekuwa makocha, ndugu wawili mkifundisha timu moja,
Sasa baada ya kwenda ni hivyo ndo ikabidi wale kuona mimi nimeachwa. Simba walikuwa wanaenda zao Sudani kwenye mashindano ya kimataifa. Ikabidi haraka sana atumwe mtu. Nakumbuka shika mkono akanifuata, bwana bwana sasa amekuacha, toa vitu vyako, kuna nyumba ipo kule.
Jabir,
Natolewa nyumba ya Yanga naenda kuwekwa nyumba ya Simba. Mimi naondoka na ndege moja na Kasim Dewji, tunakwenda zetu Sudani. Ndio nilivyokwenda mimi Simba.
na walikulipaje? Au bado ni mambo ya siri haya?
Kipindi hicho ndio maana unaweza kujikuta leo unasajili huku kisha kutwa unakwenda huku. Sababu unaweza kwamba anachukua shilingi 2 hapa. Tunakupa 100 100 tutakupa. Kwa hiyo ukipewa hiyo ndio imetoka hii.
Ndio mnaita magumashi.
Magumashi. Kwa hiyo namba ikawa tunakwenda kimagumashi hivyo hivyo.
Kwa hiyo hukuwa umesajiliwa kwa kiasi cha maana sana.
Kipindi kile si unajua. Kipindi kile wewe mwenyewe kipindi kile unajua.
Wakati mkiwa kule kule, angalau tuambie, wakati umesajiliwa tu papo umekwenda Sudani, huko ndio umekwenda kuanzia kuitumikia Simba. Mpira ukavunjika, nakumbuka wakati huo akina Nteze John alifunga goli, nakumbuka wakati ule
Alifunga goli Nteze na Orel Mereki.
Elmereh
Goli la pili. Baada ya kuwafunga lile goli basi sasa wale kuona tunafungwa nayo haiwezekani. Sasa unajua kilichotokea pale, Kasongo alikuwa anaenda, tunapita tunashangilia, Kasongo Asmani tunashangilia.
Kasongo Athumani
Sasa wale kuna mchezaji mmoja anaitwa Mustafa Daome, chembamba hivi kama Kisomali, kilikuwa fundi sana kile. Alikuwa katoka kaumia akaanza. Baada ya kuona vile ndio ikabidi achukue nani kikombe kile akarusha. Jamani ule ugomvi walianza wale watu wao wa benchi pale. Baada ya kuona vile ndio ikabidi na watu wengine wa nje sasa.
wa ndani waliokuwa ndani uwanjani na nje.
Uwanjani ndio akaanza, ilikuwa vurugu kubwa unajua. Ile tungeweza kupoteza maisha. Ilikuwa hatari sana.
Ni unaweza kusimulia namna gani huo mkasa wenyewe? Ndio uliishia tu hapo
Baada hapo uliendelea mkubwa kwa sababu sasa inabidi ikawa vurugu, wao wametokea huku, kuna mtu mwingine alitokea goli la huku. Alikuja karuka kaja akampiga kibao Aswile. Unafikiri kapigwa na jiwe.
Mlimba?
Pigwa kibao Aswile. Basi ndio ikawa vurugu, kaanza mawe tunarushiwa nini, ikabidi tujikusanye katikati. Yamezidi bana. Ikabidi sasa kila mtu anatafuta mwanya wa kupita aingie vyumbani. Utapita vipi vyumbani na wale watu wametanda pale? Mzungu anamuogopa Popadiki. Unajua akimpiga atakuwa balaa. Kwa hiyo nakumbuka alipasukaga wa Mustafa Oza, alipigwa akapasuka hapa. Basi kwa vurugu vurugu ndo mpaka baadaye sasa kipindi kile kama waziri mambo ndani alivyokuwa Mrema ndo wakaita nani wakaja kuchukua.
Kulikuwa na mvutano fulani ulitokea kule Mwameja na Hafidh Ali marehemu sasa. Unaukumbuka?
Naukumbuka. Hafizi kuna goli lilikuwa limefungwa ambayo akiwa mwamuzi kutoka Zanzibar alikuwa ametunane.
Yeye akiwa mwamuzi kutoka Zanzibar aliwaonea
Naikumbuka alituonea. Ilikuwa goli la pili tulifungwa. No, ndio wale goli walofunga wale.
la mchezo huo.
Alifunga wale goli. Ilikuwa offside kabisa. Lakini sisi tukaja tukasawazisha na tukafunga goli la pili.
Mpira una mambo mengi sana.
Una mambo mengi sana.
Sasa hebu tueleze basi jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda, kwa sababu wewe ulicheza katika, na ndio msimu ule mlivyorudi mkaja mkacheza na Yanga hapa mkawapiga 4,
Tulivyorudi hapa tukacheza na Yanga. Tukawapiga 4. Mimi sasa ile mechi kwa sababu nilikuwa sijasajiliwa sikucheza. Nilikuwa nimekaa tu kwenye gari, magoli yanamiminika tu.
na unafurahia ama ilikuuma sana kuona kwamba timu inaumia?
Sasa nipo kazini shehe wangu.
Hebu tuzungumze ukweli kidogo. Simba na Yanga zilivyo zina maumivu ya kweli kweli, sio tu jambo la kusema uko kazini. Ni kweli uko kazini, lakini angalau kwa kiasi inakushika hivi,
Kwa kiasi ndio hivyo utafanyaje? Yaani sasa limefungwa goli unashangilia kwa miguu.
unafanya hivi.
Kwa hiyo zile nne tunafungwa zile wanafungwa mimi niko Simba.
Hebu tueleze mikasa yako ulivyoanza kwenda nje ya nchi sasa. Maana yake umecheza mpira huku na kule, umecheza Mauritius, umekwenda Austria, ulikwenda Afrika Kusini, ulipigwa bane hapa na akina Ndolanga na Fati ile, ukaenda Kaizer Chiefs.
Nakumbuka ile Kaizer, nakumbuka ile tulicheza mechi nilifanikiwa kwa sababu nilikuwa nimefungiwa.
Lakini kule pia hukufanikiwa kwa chochote. Sasa
Mimi yani hapa kilichotokea hapa mimi nimeondoka hapa nimefungiwa. Kwa hiyo nikapata ile chance. Nakumbuka Malinzi, huyo Malinzi. Unajua Malinzi si shemeji yetu.
Jamal Malinzi
Kaka yake sasa. Ana kaka yake mkubwa Leonis. Ndio alinipa ile issue mimi ya kwenda kule South. Nakumbuka huyo Agira kipindi hicho anasoma.
aliwapa kishemeji shemeji au alikupa tu kama mchezaji mzuri?
Sisi mna uwezo mchezaji umetokea nafasi. Kwa sababu nakumbuka tulikwenda mimi na Matumla.
Rashidi
Matumla alienda Kingumi, mimi nimeenda Kinani. Kwa hiyo kipindi kile alikuwa na nani yake ile.
DJB.
DJB. Kwa hiyo basi mimi nilipoenda pale Kaizer Chiefs na try nilifanikiwa. Lakini sasa nimeshafungiwa na kipindi kile ilikuwa miezi 6 ile. Na kosa lenyewe ambalo lilikuwa nimeonewa tu kwa sababu mimi nimeruka juu na mtu mrefu Vincent Peter. Kwa hiyo nimetaka kupiga kichwa ule mpira, bahati mbaya nikampiga hapo. Kwa hiyo nikaandikiwa, nikapewa kadi nyekundu, nikaandikiwa nimempiga kichwa. Kwa hiyo nilisikitika sana.
Nye watoto wa Kariakoo mnaonekana wahuni wahuni.
Mimi lakini toka nacheza baruani unanijua. Mimi nikupo kwa hizi kadi hizi nikupo sio nani sana. Kwa hiyo nilifungiwa. Kwa hiyo nilipoenda kule Kaizer nimefanya kule trial nikawa nimefanikiwa. Sasa naambiwa kalete nani vibali vyako, barua ya timu na timu.
Umefuata TFF ukufuata ambako walishakupiga bana.
Na fuate huku Ndalanga utamuingia vipi na ule mzee alipokuwa mkorofi kipindi kile unajua. Basi kabidi nije nikae tu nisubiri mpaka muda uishe, na muda unavyoisha ndo nikarudi nikawa na Simba, nikaendelea na Simba, ndo ikapatikana chance sasa kwenda Mauritius.
Ndio mimi nikasema hukufanikiwa kule, sababu nakumbuka vizuri ulifanikiwa kufanya hiyo trial, lakini kucheza haikuwa.
Kule sikufanikiwa hiyo trial, lakini kocha sikucheza.
Ulikosa nafasi nzuri sana Kaizer Chiefs.
Ilikuwa wale watu walikuwa hatari. Sababu wale Mauritius tulifanya vizuri mpaka kuchukua ubingwa.
Mauritius nako ilikawaje?
Mimi nilikuwa kapteni kule.
Ulipelekwa na nani? Nani alikutengenezea hiyo?
Hii issue ilikuwa Kasim Dewji. Kasim Dewji na Aveva.
Wale nao walikuwa mawakala au ni deal tu walitengeneza?
Nafikiri waliipata hiyo deal. Kwa hiyo wakaja wakatupa ile deal. Ndio ujue kama mpira wa Tanzania sisi wao wenyewe kwa wao, ina maana ile kama sisi tulitoroshwa, sababu kambi kwa Arusha sisi tukatoroshwa sisi. Umeona tumekuja hapa mambo anafanyeni haraka, tumekuja hapa tukaondoka zetu.
Ulikuwa na Ali Yusuf
Na Yusuf Tiga naye kwenda kule, mchezaji mzuri unajua, sababu bado kipindi kile bado yuko katika hali nzuri. Siku ya kwanza ya pili mwalimu kasema wataifa.
na Mauritius kwenyewe si ndio hivyo hivyo tena.
Mauritius mpira upo. Kwa sababu hata wenzetu wale unakuta pale wanakuja Manchester, wanakuja si Olympic Lyon, wanakuwa wana
Lakini wanakwenda kuweka kambi tu, lakini wao wenyewe mpira bado hawa nini, ndio hivyo hivyo.
soka mpaki nani sana, lakini wanajitahidi na wana mipangilio mizuri.
Yeah.
Sababu wana maakademi wenzetu, unajua hicho vitu ukiona vitu kama hivyo kidogo vinasaidia. Kwa hiyo pale tukacheza pale 97 nakumbuka tulienda kule.
Lakini hamkukaa sana.
Mekaa.
Alafu baadaye mkarudi tena
Baadaye tukarudi tena, alafu yeye sasa Tiga anaporudi tena kule mimi nikaenda zangu Austria.
kule. Kili kutoa nini Mauritius?
Mauritius.
Mauritius baada ya kucheza kule nilirudi hapo. Unajua kipindi nacho, unajua time ulikuwa unaangalia na maslahi. Kama unavyosema. Unajua maslahi ya kule Mauritius kidogo na hapa kwetu iliko kipindi kile sio nani sana. Umeona? Sasa baada ya kucheza kutoka kule mimi wakaja wakanichukua Mtibwa. Tukasaini wote Mtibwa na Tigana. Yeye akaondoka, mimi nikabaki. Nikacheza mechi kama 3-4 kutokana ndo mipira yenyewe hiyo. Leo nalipwa hiki na mbwa hivi afu utimiziwi.
Kabla ya kuzungumza safari ya kwenda huko Austria, kwa nini wachezaji wa Kitanzania hawachezi wengi nje? Angalau sasa ndo kama milango inaanza kufunguka, lakini kabla ya hapo wanapata hizo nafasi kwa wingi mno. Hata kwa mwaka kuna wakati miaka ya zamani tangu wakati wa kina Ndolanga, kina Rage, hao wachezaji walikuwa wanakwenda sana nje, lakini hawafanikiwi chochote, wanarudi. Mpaka sasa bado wanakwenda na kurudi, wanakwenda na kurudi. Kitu gani kinamfanya mtu anatoka hapa anakwenda mpaka huko barani Ulaya ama Afrika humu nchi zingine, halafu baada ya msimu mmoja unasikia karudi anakwambia hamna lolote, sijui kitu gani. Lakini akili ya kawaida anasema hapa kwetu ndo hakuna lolote, lakini mtu anakwambia kule hakuna lolote, anarudi hapa hapa. Na unakuta kuna habari kwamba wanarubuniwa tu akili hivi. Hebu wewe tueleze, tufungue akili zetu leo.
Unajua mimi napenda sana kuwa mkweli. Umeona? Unajua sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi mawakala wengi na unaona kabisa kila kitu hakijifichi. Samatta tunamuona kwenye TV, si ndio? Msuva tunamuona. Kizamani unaweza kwenda kule unakuta timu tu la kampuni daraja la ngapi sijui la ngapi, mtu kakupeleka ili mradi ukae pale ucheze ndo akutafutie timu baadaye uje uondoke. Sasa zile sehemu unazoenda sizo za kusema timu ambayo maana eti mtu uende afu ukaiacha urudi mpira hapa nyumbani. Kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe hiyo timu ulikwenda kucheza huko Mauritius ni timu ya kubabaisha.
Mauritius ilikuwa ni ligi. Ni timu ni ligi kabisa.
Sasa kwa nini uliacha na ukarudi kuja kucheza Mtibwa hapa?
Mauritius. Ndio maana nikasema Mauritius na hapa ilikuwa haiachani sana kutokana na malipo yao. Sasa siwezi kukaa nje wakati manufaa hapa nyumbani yako vile vile. Kitu ambacho hakiwezekani, nionekane niko nje afu narudi hapa hamna lolote.
Kuna sifa tunasema tuna mchezaji wetu mmoja anacheza mpira huko nje.
Wakati hakuna kitu chochote. Lakini leo tunajivunia Samatta. Tunajivunia Msuva. Unaona kabisa kwamba watu wanacheza katika timu ambazo zina mwelekeo, zinajulikana duniani. Sasa kipindi kile inakuwa sio mtu anaweza kwenda kule au fulani kwa Austria. Kumbe timu daraja la 5 kwa sura ngapi? Ili mradi tu unacheza na wazungu, wewe Mwafrika peke yako, unatuma picha huku, ndio vitu walivyokuwa wanavifanya sana.
Kwa hiyo hata
Lakini hiyo inawezekana mtu uende kuna maisha mazuri afu urudi.
lakini mtu wa hizo ni wakati ule hakuna mitandao ya kutosha na taarifa hazizagai kwa wepesi. Hata mimi nikizitafuta sio rahisi kupata. Lakini sasa tunazipata. Hizi timu zipo nyingine, timu za maana kabisa. Mchezaji anakwenda timu ya maana Sweden huko, anakwenda kucheza mpira timu ya maana ya kueleweka. Labda unakuta kuna Mtanzania mmoja na kuna Mghana ama Nigeria, Mkamerun, wanacheza pamoja, wanahangaika hangaika kutafuta namba hizo. Huyu mmoja anarudi anatuambia hapa kwamba hakuna lolote kule, mambo yenyewe ovyo ovyo. Hawa wenzie baada ya muda mfupi unasikia wanacheza timu za wamesogea. Kwa nini hawa walikuwa wavumilivu na hawa wengine wakashindwa? Kwamba huu uwezo wa kuvumilia,
Ndio maana anasemaje Baruani, kipindi kile na sasa hivi tofauti.
mimi nazungumzia vyote tu, na hicho unachosemea wewe ndio wakati huo huo.
Kwa sababu kwa sasa hivi kuna watu wanaenda Sweden, kuna watu wanaenda Sweden hapa wengine wamepata nafasi. Lakini wamechezea. Sio vizuri kuwataja watu ambao wameenda nafasi wamechezea. Tena waliko sasa hizi kama unavyosema kuna mtu alienda katika hiyo timu kaondoka sasa hivi yuko mbali. Lakini sisi wengine hatujapata nafasi hizo, unaenda unakuta timu hizi ambazo mtu anataka kwenda kukuweka pale.
Wewe kwa mtazamo wako, nafasi adhimu aliyoipata Sunday Manara akacheza na hata kina Kasim wakacheza mpira Ulaya kwa muda mrefu tu. Kwa nini waliweza kucheza na wakadumu huko kwa muda mrefu, alafu wachezaji wa nyakati hizo hizo hapo hawakwenda kabisa?
Mimi nasema Sande na Sande alidumu na hata Kasimu alidumu.
Ni nini vilikuwa vinawazuia?
Kwa sababu wale naweza kusema mtu kama Sande alionekana. Kwa sababu kuna watu kuja kufuatwa na watu wenyewe, timu wenyewe. Na unapelekwa na mtu ambaye katika timu ile anayokupeleka anataka akakuweke pale ili ndio akutafute. Mimi naweza kuambia kule nilipata timu, lakini yule wakala wangu timu ambayo ilikuwa inacheza ligi kama hivi mfano daraja la kwanza inacheza la pili kupanda la kwanza. Ile timu ile nikubali mimi, lakini dau anataka kunipa mimi, yeye anasema dogo. Ndio kitu kikubwa kilichonikera mimi, kilichonikera mimi Austria.
Na yeye ndio mwenye kupanga.
Sasa mimi nimepata timu na hii timu kila mtu anasema da, hii timu kinani hapa, wale wenyeji wenyewe. Hii timu ni kubwa na kweli ilikuwa inacheza mechi tunaenda kuiangalia. Tumecheza nao friend match na kumbe walikuwa wananifuatilizia.
Wewe Austria ulipelekwa na nani?
Ni Sunday Manara.
Katika hali ya kawaida huyo wakala akiwa ameona kwamba pesa hazitoshi, lakini mwenyewe ukiamua kusema mimi nataka kucheza, haiwezekani. Ndio lazima yeye
Sasa Ndio nikwambie yeye alishaona mimi uchezaji wangu. Yani kiwango changu kilivyopo kwa hela ile haiwezekani. Kwa hiyo akawa anapiga hesabu ya kupata hela nyingi kwa kunitumia mimi. Kwa hiyo kwa hela ile pale itakawezekana. Kwa hiyo subiri hapa mpaka nitakapopata nikutafutie sehemu nyingine.
Ikakushinda hiyo.
Ikanishinda kwa sababu napoteza muda, na ukiangalia nimeshaingia mkataba kasaini huku karibuni ya miaka 3 si mingapi. Sasa nikaona nitapoteza muda. Umeona?
Tutarejea baada ya muda mfupi na kukumbusha kwa mara nyingine tena, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Mwanamtwa, tumehitimisha kwa kuzungumzia ulivyokwenda kucheza mpira Ulaya, Austria. Hebu kwanza tueleze ilikuwa timu gani kwani?
Kule ilikuwa inaitwa Lanten. SPG Lanten.
Ulivyorudi hukutamani kupata chance ya kwenda tena kivyako vyako? Maana yake kwa sehemu kubwa wenzetu wa Afrika Magharibi wanajitoa toa sana wenyewe tu kivyao vyao.
Nilivyorudi
Huyo wakala atakutana naye mbele ya safari. Anatafuta huko rafiki tu nane, anajibanza mahala, anakakaa, alafu mambo mengine yanaendelea.
Nilivyorudi kwa kweli ndo hiyo nikaja nafasi sasa nikaenda Arabuni ndo namalizia malizia tena, lakini unajua unachosema Baruani upo sahihi. Unajua sisi wachezaji wa Tanzania yani utafikiri tumerogezewa hapa nyumbani. Umeona eh? Yani hatuna ile uchungu tuseme tu survive kama wenzetu wa Nigeria, si wa Ghana, wa wapi. Yani wale wenyewe tu wanaweza kuwa mtu akajitoa tu mwenyewe akaondoka zake kwenda kuna nini.
Wale walishasema kucheza ligi kwetu huku ni kujitia mkosi, kwa anataka kucheza mpira huko mbele ya safari.
Ni ngumu eh. Kwa hiyo sisi kwa kweli kwa hilo limetunani sana. Lakini naweza kusema kwa kipaji chetu kile kwa kipindi kile, yani kama mtu ulikuwa unajitambua, mimi naona sasa hivi tuko mbali. Ila naweza kusema mimi vile vile Mauritius walinikwamisha.
Kwa nini?
Wale Olympic Lion wale tulicheza nao wale waliifunga timu ya taifa ya Mauritius goli 9.
Walikuja kucheza mchezo wa kirafiki pale.
Walikuja pale tulivyocheza nao sisi wakatufunga 3-1. Alafu nilicheza sana mpira nakumbuka siku hiyo.
Namba gani ulicheza?
Na walinihitaji.
Maana wewe unacheza namba nyingi tu.
Mimi pale nilivyoenda kwanza nilikuwa cheza center half, lakini nilipoona lakini center half yeye nashambulia tena mbele nika kwenda kusaidia mashambulizi. Nikaomba nicheze namba 8 pale. Nakumbuka hiyo mechi nilicheza vizuri sana. Wale walimu wao na watu wao walinihitaji sana. Wakamwambia tunamtaka huyo. Hebu niambie kipindi kile ningeenda. Mimi saa hizi viongozi wangu tutawajibu wa timu hiyo ya Mauritius ya.
Sasa ikawaje? Viongozi wa timu gani? Ile ya Mauritius.
Ilikuwa inaitwa Port Louis. Nani? Ilikuwa inaitwa ile timu ya Port Louis pale pale.
Ilikuwa pale Port Louis,
Scout.
mji mkuu.
Ilikuwa inaitwa Scout.
Scout timu maarufu hiyo. Sawa, na nakumbuka kuna wakati unarudi sasa nyumbani, mambo yashashindikana huko, yameshakukwama, mkakutana na JK, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania wakati huo.
La, bwana. Wewe mtu mbaya kweli rafiki. Bwana ile narudi zangu sasa.
Mkakutana na JK anakushawishi uende Yanga.
Niliporudi nikakutana naye akamwambia na vipi? Nikamwambia kama na nyie mtulii, nikamwambia tutulii vipi mpira wenyewe huko?
Labda nimkumbushe mtazamaji kwamba JK namsema hapa ni rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alikutana kwenye airport na huyu bwana, mambo yamemshinda huko, kwa hiyo akakutana naye.
Tumekutana kwenye airport. Akaniambia bwana vipi unatoka wapi? Nikamwambia natoka Austria. Nyie mtulii? Nikamwambia hapana, si unajua mpira wetu wenyewe Bagumashi. Akacheka. Sasa unaenda wapi? Nikamwambia Simba ameniita. Akamwambia we. Sasa kusikia hicho kitu.
Na si unajua Yanga yule.
Kabidi azame hapa nifanye mipango. Akaniambia usiku uje nyumbani. Basi nani pale usiku kweli mimi nikaenda, baada ya kufika salama Tanzania, nikaenda nyumbani kwake Msasani pale tukaongea, ndo nipo Yanga mwaka 2000 11.
Kwa yeye ndo alikuunganisha kwenye mipango hiyo ya kurudi Yanga. Kumbe Jakaya Yanga ya chini chini na mipango kabisa.
Sasa si ndio muone timu yake bwana anafanya. Sababu mimi nakumbuka hiyo 93 wakati nacheza Yanga, mimi Lunyamila na Mohamed Hussein tulikuwa tunakaa nyumba moja mtaa wa Dosi. Alikuwa lazima aje.
Kwa haikuwa dhambi kule Kampala ile mwanzoni kuwekwa hata kwenye chumba kimoja. Japokuwa mlijiona kama vile namna gani na nini, kumbe hata huku kuishi mnaishi nyumba moja.
Tunaonewa. Tuliishi nyumba moja kwa sababu tuliingia msimu mmoja.
Ehe.
Kwa hiyo akawa lazima siku nyingine kipindi waziri wa madini alikuwa ana muso yake, ilikuwa lazima jioni tuko mapumziko anakuja pale nyumbani kwetu, tunapiga piga na story pale, anaondoka zake. Anapita Shibamu, anaondoka zake. Kwa hiyo ilikuwa lazima aje kutembelea.
Kwa hivyo ulikuwa unaona umepata Godfather huku unacheza na bado uliondoka tena.
Baadaye niliondoka, lakini niliondoka kwa sababu ya matatizo. Mimi uondokaji wangu pale kwa matatizo ambayo kwa kweli watu walikuwa wanajua, walikuwa wanalijua tatizo ni nini.
Mara zote mbili. Tatizo ilikuwa nini?
Si huyo kiongozi.
Wengine sisi hatujui. Mwanzoni ilikuwa ni kiongozi. Mara ya pili tena hivyo hivyo.
Mara pili. Mara pili tena hiyo. Huyo baruani wa.
Mara pili kilitokea nini?
Mara pili tena mipango.
Ulivutwa.
Mara pili tena mipango ya fedha imekaa sawa, ikabidi tena niende. Lakini uzuri kwamba nilicheza kwa uaminifu timu zote mbili na ndio maana nimecheza mara mbili mbili.
Hebu tuende tu. Huyo kiongozi naona unammezea sana kumtaja, mwache tu, usije ukamvua nguo mtu hapa alafu katuletea tabu.
Siwezi.
Sio kafanya wengine wakija kaa kwenye kiti hiki wanaanza kunitisha kwamba siku nyingine utakuwa upati mtu wa kufanya naye kipindi, utakuwa hatuji tena, lakini najua we hautosusa, utakuja hata kama itapita mwaka mzima. Hebu tuambie mkasa wa wewe na kaka yako Julio. Nyinyi mlikwenda kufundisha timu moja kwa maana ya club moja ya Mwadui miaka miwili mitatu imepita hivi, na wewe ukiwa na timu ya vijana, yeye timu ya Mwadui ya wakubwa. Kwanza ilikuwa kuwaje mkafundishe wote pamoja? Ni yeye alikuvuta? Maana alikuwepo kitambo pale, alikuvuta wewe kule ama ni vipi?
Kwa sababu sina vyeti bwana, na mimi mwenyewe najimudu.
Hamkuhisi kama kiuadilifu hivi kwamba haipendezi sana pengine?
Hapana, kuna nchi gani? Kuna ndugu kabisa Ulaya uko unafundisha timu.
Ya, sawa, mimi nazungumza sisi kwetu tu. Maana wanasema uso umeumbwa na haya.
Ndio ni jambo la kawaida. Hapana, ni jambo la kawaida kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira na mwalimu, ingekuwa kanipeleka sina vyeti, sawa, lakini na vyeti.
Sawa. Umetudokeza hapo kuna mkasa ulitokea wa wewe
Mkasa bwana,
kwamba wewe ni Yanga na yeye ni Simba
mkasa alikuwa imecheza Mwadui na Yanga Taifa. Sasa unajua kuna kipindi bro anataka kunipa ile uzoefu.
hapa Dar es Salaam. Sasa
Kwa hiyo naweza kuwa akanipa timu kubwa nikawa fanya hiki fanya hiki, namsaidia mimi na Habibu Kondo.
unamsaidia
Sasa tukaja kucheza mechi ya Dar hapa. Kwa hiyo yeye ndio chief coach.
yeye, ndio chief coach,
Sasa kuna mtoto mmoja Kabunda, mtoto marehemu Ninja, Kabunda Ninja, alifanya sana kazi siku hiyo sana.
mtoto wa marehemu Salum Kabunda.
Umeona? Sasa katika nini mtoto mimi nikaona du jinsi alipopambana huyo kachoka. Ngoja hapa nikabadiliwe. Kabunda hebu kashachoka, hebu mpumzishe aingie mtu mwingine. Kweli bwana Julio akanisikia akamtoa yule Kabunda. Watu wa Simba wakatukana sana. Julio unamtoa, akatukana akamtoa. Basi imeenda ile mechi tukaja tukalazimishwa kufungwa. Maana unajua tunapokia hapa ukitaka kudhulumiwa.
Mlilazimishwa, mlifungwa tu, mlielemewa.
Tumedhulumiwa. Ndio tumedhulumiwa, goalkeeper kadondoka chini, refa kaacha mpaka tunaenda kufungwa ule la pili.
Mcheza na wananchi tena
Si ndio kwamba kudhulumiwa, refa anakuambia kabisa, wewe inuka bana wewe, nyinyi mtaenda kuwakilisha nchi, mtaweza wapi, wacheni wenyewe. Refa anakuambia hivyo. Wacheni wenyewe, mtaweza wapi bana? Nyinyi mtaweza kuwakilisha nchi, refa anakuambia hivyo. Sasa mpira umeisha, Julio kapita pita zake huko. Akamwambia Julio, vipi bana? Wewe unaenda kumtoa Kabunda? Kabunda ndo alikuwa anapambana na wachosha kule mtaani.
mtaani sasa, Magomeni huko au Kigogo,
Na huko kote kote unapopita. Unaenda kumtoa Kabunda. Si unajua mimi mtu bwana, sababu unajua tunashauriana. Mtu anambia mtoe Kabunda. Wewe Julio na hujui. Mtu asianga kwa kweli nishajua. Kanichuza. Bana kama bana Julio ananitafuta. Sasa mimi nimezunguka zunguka niko zangu TFF, sisi nimepata mambo yangu gani? Nimekaa na shikaji napiga piga story. Mara Julio huyo kaingia. Kawasalimia akamwambia afu wewe unachezea kazi. Vipi tena bwana mkubwa?
anakwambia mbele za wale jamaa zake.
Julio yeye lake analilepoka hapo. Wanachezea kazi. Kwani vipi bro? Wewe tena nilikuwa nimesahau kama wewe Yanga umenichuza nimtoe Kabunda.
Lakini inaweza kuwa na ukweli nikiiona hivi.
Hiyo kwa nini? Kwa sababu gani?
Kama alifanya kazi sana, kwa nini mkamtoa?
Unajua mtu kafanya kazi inabidi apumzishe.
Na mpira haujamalizika, anawatia heka heka wale mabeki wapinzani.
Katumia nguvu zake, katumia nguvu nyingi katika kusaidia timu. Kwa hiyo sasa kachoka, inabidi lazima akasaidiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefanya hivyo kwa hivyo kwa neema tu. Lakini
Kuna jambo moja hivi nataka tulizungumze hapa, Mwanamtwa. Umeligusia kidogo, lakini nianze na jingine. Mambo yalivyo kwenye klabu ya Simba na Yanga. Nilisema pale mwanzoni hivi tukaliachia achia sasa na muda wake ni huu. Kuna mambo ya kiutawala kwenye klabu hizi.
Zungumza yoyote tu kati ya hizo unaweza kuizungumza, kama ni Simba ni Yanga, mahala ambapo ulikutana na mikasa ya kutaka, maana tunajua zile timu kwa kiasi kikubwa, tena nyakati zenu hizo angalau kipindi hiki kidogo, lakini nyakati zenu mnacheza mpira miaka ya 90, ushirikina ulikuwa na nguvu kubwa sana. Hatutaki sisi kwenye, hatuamini vitu kama hivyo kwenye football, lakini kwenye masimulizi kama hapa wala hayawezi kuzuiliwa na wala hayana shida yoyote. Ulipata wewe kwenda uliwahi kwenda kushikishwa vitu ambavyo pengine kwa imani yako unaweza kusema ni haramu ama haviruhusiwi hata kwenye mazingira ya kawaida tu hivi?
Unajua baruani hivi vitu bwana vipo. Yaani mimi binafsi yangu siviamini.
Wote ukiulizwa utasema tu huamini, lakini wewe ngoja basi, katika maisha haya kuna mtu ukizungumza naye hapa, kwa sababu ni mbele za watu, kuna kamera hapa, atasema yeye wala hahusiki na hayo mambo, lakini yakikushika sawasawa baadhi ya mambo hapo unatafuta na watu wa kukusaidia.
Lakini kwa sababu
Umjui mganga wewe, fulani huko kuna mganga huko Tandahimba, unapanda basi mpaka huko mbali kweli kweli, lakini vitu kama hivi. Kwa hiyo unasema tu wewe huamini,
Ndio maana nimesemaje, kila mtu na itikadi yake. Mimi siamini kwa sababu kama ingekuwa ndo mambo hayo tunasema tunaamini, basi Simba Yanga angekuwa mabingwa. Lakini mpaka leo hata timu ya daraja ngapi hawana. Na kule si ndio tunasemekana balaa. Lakini utakuja kuona unakuja kuambia fanya kitu fulani. Au sio bwana? Kwa hiyo ukikataa utaonekana wewe msaliti. Kama unakumbuka Asmani Abdalla China, Simba na Yanga tunakwenda kucheza. Aliambiwa nawe maji. Alisema mimi sinawe.
akaamua kuacha.
Akaamua kuacha, akaambiwa avua jezi. Alivuliwa jezi hapo hapo na zibaki masaa machache tu ndio uwanja Taifa. Kwa hiyo maana alionekana msaliti. Kwa hiyo maana vitu kama vile unapoambiwa kwa wewe wenzi wote wanafanya.
Sawa, ndio tukuulize basi. Kwa hiyo ulishiriki baadhi ya mambo kama hayo kwa sababu ni utamaduni wa vilabu,
Ndio unaambiwa sasa zidi, nimekupa mfano mmoja, huyu alishatimuliwa na masaa machache kwenda uwanjani. Sasa inabidi kubaki sababu usije kuonekana nawe msaliti.
unakubali hivyo. Wakati ule Yanga walikuwa na utaratibu wakati fulani, inaelezwa, sikuwahi kushuhudia na sina hakika, kwamba mkicheza mkafungwa na Simba, wachezaji wazee wanakuja kuwachapa bakora pale. Ulikuta hiyo
Bana, nakumbuka hiyo tunacheza mechi ya kwanza akatufunga dua. Si mechi ya pili tukafungwa tena. Sasa hiyo mechi ya tatu wakasema hawa hamna kwenda kuweka kambi wapi wapi, kambi hapa hapa
pale Kaunda,
pale Kaunda pale. Basi bwana, fanya mazoezi pale, mazoezi yetu akawa ugomvi time nyingine tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Pale tumemaliza siku ya mechi. Kuja gari pale. Yaani ndio mechi ya mwisho tunamaliza. Watu wanabeba mabegi tunatoka. Halo, mnaenda wapi na mabegi?
mkarudishwa ndani,
Mabegi ndani. Kwani kambi tumevunja? Leo si ndio mechi ya mwisho? Sawa, lakini mabegi ndani. Hamna mtu kutoka na begi hapa. Du. Bidi turudishe mabegi ndani. Tunaingia kwenye basi naona kumbe bwana kule goli la chini kule zimechumwa bakora kama hivi.
ligi limeelekea Muhimbili kule,
Zimechumwa bakora hivi. Basi ndo tumeenda tumecheza ile mechi kama nakumbuka ugomvi ile Mohamed Hussein kapiga na Jaji Masatu huyu yule. Mungu atusaidia draw. Tunarudi klabu tunaomba njooni. Umeona hizo? Bahati yenu nimepata draw. Leo mlikuwa mnakula bakora hapa mpaka kila mtu angeondoka na njia yake. Tukasema jamani.
ligi kuu hiyo
Bila bila kama unakumbuka ile.
sana.
Ndio ilikuwa usalama wetu. Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa na watu walikuwa wanayaweza tofauti na sasa hivi. Kulikuwa na watu wanaitwa Yanga Bomba hao. Au Yanga Bomba hao hatari. Yaani wao mpirani hawaendi, lakini yote atakwambia bali leo fulani kapiga cross sio. Yaani wao wanakaa hapo tu pale hawatoki. Sasa hao walikuwa nani na huyu Juma Mkamia alikuwa anawachokozaga. Anawachokoza chokoza, kuna mtu akasema kwani huyu Juma Mkamia anakaa wapi? Mtu mmoja akasema anakaa Magomeni Kagera. Kwani DCM 4 hazimtoshi? Juma Mkamia mumpelekee DCM 4. Yaani DCM 4 ndio zindisipande zikamfanyia vurugu. Au Yanga Bomba.
Wakati huo unasema kufanya mazoezi ya nguvu kabisa mpaka mnakabana, mnapigana kweli kweli kwa ajili ya kufanya mazoezi ya nguvu ili mshinde kuwafunga mahasimu Simba. Ulivyokwenda Simba, mambo ya mazoezi nayo yalikuwa vipi? Japokuwa kuna wakati ilielezwa ulimuumiza Mohamed Mwameja ili tu mechi inayofuatia ya kucheza na Yanga asicheze,
Ndio ilikuwa mechi hiyo hiyo.
kwa sababu wewe ni Yanga na ukaona kwamba angalau mambo yaende vizuri. Tuhuma ile hukuwahi hata kuijibu.
No, ndo nakujibu.
Ile tuhuma ilikuja nafasi tena ya kwenda Mauritius. Sasa kwa sababu mwanzo wanasema ujinga wakati wa kwenda. Sasa yule mtu alitupeleka mwanzo, alitupeleka sisi sababu safari tunataka twende tu. Sasa safari ya pili tunaomba mkataba uko wapi? Kwa hiyo tukakataa kwenda. Kwa hiyo akatengeneza mbinu kwamba tuonekane mimi na Tigana tumehujumu. Na ndio tunakwenda kucheza Simba na Yanga Arusha. Mimi kapteni na mimi ndo nilipiga shuti na nilicheza na nikipa kaucheza Tigana akafunga goli. Iweje tuambie leo sisi tumehujumu? Mohamed tumecheza mazoezini mpira tunapiga piga mashuti, piga mashuti, piga mpira umerudi kautema nikaenda kupiga. Mimi nasema akajivunja. Kwa sababu huyo mtu ambaye alikuwa nani alikuwa ni karibu naye sana. Kwa hiyo ule mchezo kwa umetengenezwa ili tuonekane wabaya.
Kwa alikuchezea Mohamed, alishiriki kuchezea mchezo.
Ndiye alicheza mchezo ule ni pia alikuwa kuumia. Kwa sababu baada ile pale bado kama siku mbili tatu tunarudiana nao tena Simba na Yanga taifa. Sadilaka yeye ndio naambiaje ndani ya siku mbili umepona. Kwa hiyo ule ilikuwa sinema ya Kihindi ile.
Sawa, hebu tuambie unaweza kujutia nini katika nafasi yako ya kucheza mpira katika maisha yote haya? Una mahala unajutia
Mimi kujitia kwangu kweli naweza nikasema kuna kitu kimoja mkiongea kwamba zile nafasi tulizopata kama ile ya Mauritius ile ndio kosa kule. Yaani huwa nakumbuka maana kuna kipindi tuliambiwa tupewe uraia sisi Mauritius.
mkakataa wewe na Tigana?
Mimi na Tigana tukakataa. Maana kocha alikuwa anatupenda sana ule mpaka timu ya taifa itaka kuchukua.
Ukijutia hilo unadhani Mauritius hata ndio ungenufaika na nini sasa kwa kuwa raia wa Mauritius?
Unajua uzuri wa pale? Uzuri wa pale wana connection nyingi wenzetu wale.
Wangapi sasa wanacheza mpira huko Ulaya toka Mauritius?
Wapo pale Mauritius.
Wanacheza South Africa pale tu jirani basi.
Kuna mtu mmoja alikuwa jina lake silikumbuki.
Ndio hao unatafuta sasa mmoja mmoja tu wakutafuta.
Umeona eh? Lakini sio kwa kipindi kile tofauti na sasa hivi. Mimi nina imani kwa sisi tu kipindi kile tunacheza wachezaji wa zamani akina Hussein Masha sio kina nani. Kwa hizi connections za sasa hivi mawakala hawa na manania, sisi naona wachezaji wengi tuko Ulaya, naona tuko tunakutana wote tunakuja kucheza mechi na kuondoka.
Nyakati hizo. Sasa nyakati zenu ndio hizo.
Si ndio nikasema, ndio maana nikasema kila jambo lina wakati wake.
Kwa hiyo ndio jambo pekee unaweza kuona unasikitika kwamba ni.
Na hilo nalisikitikia sana.
Kwa sasa unafundisha Ashanti United. Inacheza ligi daraja la kwanza, inatafuta nafasi ya kucheza ligi kuu mwakani. Timu yenyewe inasuasua sana hivi. Unajipimaje? Kwamba ni kocha wa hivyo hivyo tu unabangaiza bangaiza ama
Unajua mimi naweza kusema mpira pesa. Kwa sababu hizi ligi daraja ya kwanza na sidhani kama kuna timu zinaweza zikamaliza zikaja kusafiri baadaye. Unajua udhamini ni kitu kimoja muhimu sana. Sasa timu yetu sisi tunaongozwa na viongozi watatu ambayo Brother K Kasim ambaye yuko hapa jirani tu, kuna shili moja yuko hapo, Kasongo na Bechina. Sasa timu inaendeshwa na watu watatu, wana familia zao. Mambo yenyewe sasa hivi kama unavyoona, hebu niambie utaendesha timu kwa staili hiyo?
unafundisha timu kwenye mazingira gani?
Mazingira magumu. Hata hivyo wenyewe nasema nawapongeza wachezaji wangu wanatusikiliza kwa sababu tunaambia kiongozi anunuliwe, lakini ufanya vizuri tuondoke. Kwa hiyo vumilia, hii ni njia tu ya kupita basi. Lakini tunacheza mpira katika mazingira magumu, lazima tuwe kweli. Mimi nasema udhamini ni jambo muhimu sana katika hizi timu zetu, kwa sababu nina imani hata hii ligi kuu kuna timu zitakuja kukwama. Ndanda amekuja kuokolewa na Harmonize sijui.
Una matumaini yoyote ya kwenda kufundisha mpira nje siku moja?
Tunayo. Kwa nini wanakuja wenzetu kutoka wamejazana tu Warundi hapa wapi? Na zile tupambane, tukafundishe nje, tupishane. Wao wanakuja hapa, si tuondoke. Kwa hiyo mimi na leseni C sasa hivi nataka nipambane, ikija leseni B, nishapata leseni B basi tajaribu tu kwenda Mauritius wapi, kwa sababu tuna connection na watu zetu nje.
Mipango ikoje ya wewe kufikiria huko? Hebu tumalize nafasi ya Taifa Stars kwenda AFCON 2019 Cameroon, unaitazamaje?
Mimi nafasi nasema ipo na asilimia kubwa, kwa sababu nimeangalia mechi ya Uganda, nimeangalia mechi tuliocheza na wale Cape Verde nyumbani kwao, na hii ya juzi tuliocheza nao hapa. Timu yetu iko vizuri. Timu yetu iko vizuri, tuipe support na tuwe na uvumilivu wa Tanzania. Maana sisi wa Tanzania tunakutaka sana vitu vya haraka. Ila nasema hii nafasi hii tukiichezea na tukiikosa tutakuja kusubiri sana tena baadaye, wakati hii nafasi ni yetu. Sababu ukiangalia tu kwa msimamo tuliokuwa nao na wale Lesotho nilivyoangalia na jinsi tulipocheza, unajua mimi naona timu yetu inacheza vizuri sana ugenini. Kwa hiyo nina imani tukipambana na wale tukiwafunga tutakuwa tushapata nafasi.
Sawa sawa. Basi nakushukuru sana. Una waganga wangapi wewe Mwanamtwa?
Mimi sasa hivi bwana ni mtu wa saratano, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi mganga wangu ni msikiti tu.
Mwingine ukimuuliza swali hili anashtuka kweli kweli.
Mimi mganga wangu msikiti tu. Mimi nasali sala tano mabaruani.
Asante. Basi tukutakie kila la heri na timu yako ya Ashanti, lakini pia na mambo yako binafsi pia.
Amina, nashukuru na nakupongeza kwa kipindi chako, nakifuatilizia sana. Uko vizuri.
Shukrani. Asante.
Nashukuru.
Haya, asante sana.
Asante.
Nimemleta kwako Mwanamtwa Kihwelo, mdogo wa wachezaji wakubwa wa nchi hii waliopita miaka mingi iliyopita huko, Musa Kihwelo, Jamhuri Kihwelo na ndugu zao wengine akina Moesa na Muhehe na wengine. Yeye amecheza Simba, amecheza Yanga, Mtibwa, Reli ya Morogoro, Kigogo wakiitwa wakati huo kiboko ya vigogo, kwa maana ya Simba na Yanga kwa wakichezea tu vichapo, lakini pia na timu nyingine kadha ndogo ndogo walizozitumikia. Nje ya nchi amecheza kwenye baadhi ya nchi zingine tena, huko Austria, barani Ulaya amecheza, alifanya majaribio na kufanikiwa, japokuwa alikosa kibali kutoka FAT wakati huo, kwa sasa ni TFF, kwenye timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, na pia akacheza Scouts ya Port Louis, Mauritius. Mimi ni Baruan Muhuza na kualika kwa wakati mwingine tena. Asante.